Na kundi la vijana na viongozi wa jamii kutoka eneo la Mlima Kenya limetoa wito wa kujiuzulu mara moja kwa Waziri wa Afya Aden Duale kufuatia matamshi aliyoyatoa hivi karibuni. Wakizungumza katika mkutano na waandishi wa habari hapa jijini Nairobi, viongozi hao wa vijana walieleza kwamba kauli ya waziri huyo hazikuwa za heshima wala za hadhi inayotarajiwa kutoka kwa afisa wa umma anayeshikilia wadhifa wa juu zaidi serikalini. Kundi hilo pia lilitaka Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kuchukua hatua za haraka dhidi ya waziri huyo iwapo hataondoa matamshi yake na kuomba msamaha hadharani. Walisisitiza kwamba viongozi wanapaswa kudumisha umoja wa kitaifa na kuepuka kauli zinazoweza kuchochea mivutano ya kikabila.
A cabinet secretary is a public officer paid by taxpayers. He must lead by example in respecting constitutional institutions. By preemptively saying he will not appear, he is undermining the NCIC, undermining the rule of law, and sending a message to Kenyan youth that some people are above accountability.
An attack to one community is an attack to all communities. With the freedom of movement that is envisaged in the Kenyan constitution, Kenya is a well-integrated country, and communities have settled in areas that were deemed not to be ancestral land. I want to ask the CS Duale to honorably apologize and withdraw his recent sentiments.
No community is greater than the other, and politicians and leaders should not use demeaning language when they address the people, because we, the people, have the power, and the Constitution says that sovereignty belongs to us.
Duale, because you have already said that you're not going to apologize, my expectation is for Duale to be a gentleman and resign. Failure to which, in 48 hours, the President of the Republic of Kenya need to fire him as soon as by yesterday.
Just as you did when you were impeaching Rigathi Gachagua, you should be preparing to impeach Duale and remove him from the office by voting, because Kenya cannot be led by people who are careless in their utterances.
Tusalie katika eneo hilo la Mlima Kenya ambapo wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Murang'a wameapa kutoku